Chukueni hata hiyo simu yenu.
Kwani tumefanya? Si ni wewe umesema Yesu wangu.
Huku hakunanga hiyo.
Hakunanga hizo vitu. Si nilikwambia huku ukiingia kila kitu hata kama ni kushangaa unasema alhamdulillah.
Kama unakaa silent mode.
Si ndio?
Ah, umeharibu ona.
Na wewe nilikwambia utaharibu wewe. Nilikwambia utaharibu.
Bahati mimi nimekula kula.
Ngoja, ile yenye ulikuwa umeweka kwa mfuko bado uko nayo? Tulia, tulia, tulia.
Eh?
Ni aje?
Poa sana.
Wewe ndio unaingia kijani?
Eh, ndio naingia.
Ya, sasa niko na story mzee.
Story gani?
Si ingia hapo TikTok.
Eh.
Kuna ka account nataka kuangalia hapo nikuonyeshe kitu.
Ah, mimi saa hizi na bundles.
Unaona bundles?
Eh.
Kwani hujui Telcos discount shop?
Hiyo ni gani?
Si ni shop ya online wanauza bundles za bingo sokoni.
Eh, inanunuliwa aje hiyo?
Si unaingia tu hapo kwa M-Pesa, ingia hapo kwa M-Pesa nikuonyeshe.
Eh. Si ndio hapa hivi.
Unaingia hapo kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, alafu hapa kwa till number.
Eh. Eh. Eh, niweke
Eka 30 31 77 888.
31 77 888.
Alafu eka hiyo hapo kwa amount unaweka hiyo hiyo unataka.
Oh.
Umesha seti.
Ah, si ndio hii.
Eka hivyo. Si ndio hizo zimekaa.
Eh, zimekaa.
Umeona, na unaweza nunua tu only once per day.
Oh, haiko sawa hiyo.
Wako kwa safi safi sana. Sasa ingia TikTok hapo.
Oh, si ndio hii. Eh.
Ingia TikTok.
Eh.
Finya hapo.
Ni search nini?
Sasa search aka ni aka ka account.
Oh, hapa.
Aka.
Oh, ah.
Unacheki cheki udem. Unacheki venye ameshikana huyo jamaa.
Eh.
Umeona venye ameshikana?
Eh.
Unamjua?
Ah, huyu simjui mimi.
Ati umjui?
Ai, simjui.
Wacha wewe.
Ai.
Huyo ni udem, angalia vizuri.
Ah, huyu mimi simjui huyu.
Huyu si ndem yako.
Ti demu yangu.
Si ndio hata nimesema acha nitoke kijani ni kama nikwambie before ufike kijani.
Wewe huoni demu yangu ako hapa nyuma kwa gari?
Ai. Sasa
Hebu shughulika maisha yako wewe.
za bro nilikuwa nadhani ni nini?
Hebu toka toka hapa.
Ni ile ni kukuletea tu chai.
Ah, ishia.
Ile mandugu ni kuokoleana.
Chai nini? Chai nitakunywa nyumbani.
Sasa.
Wewe. Ah, Morio.
Ah, ya kwani wewe.
Eh.
Hauna shilingi huko?
Eh.
Aya. Ala, sikuwa najua.
Eh, unafanya nini huku saa 8 za usiku?
Bana, si nilikuwa kwa dem fulani hapa hivi third floor.
Eh.
Hey, bana mtu ameingia imebidi niruke bana.
Ai, kwani wewe demu mlipatana wapi?
Sasa udem, unacheki ile place fulani hii junction ya karibu na soko.
Eh. Eh.
Nilimpataka amesimama hapo. Unaona? Nikaenda nikamuuliza, mrembo nini unadua hapa? Akaniambia alikuwa anataka kuitisha kauba lakini hana bundle. Sasa nikamchanua.
Eh.
Nikamwambia, kwani hujui kuhusu Telcos discount shop?
Mhm.
Wanakupea offer za bundles za bingo sokoni na bei nafuu.
Eh.
Pesa kidogo, bundles mingi.
Eh.
Unaona? Sasa nikamwonyesha venye msee anadu. Unaingia tu hapo kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Till number unaweka 3177888.
Eh.
Amount unaweka amount ya ile offer unataka. Na unaweza nunua tu once per day.
Eh.
Unaweka pin yako na bado zikakuja. Sasa venye alibuy, tukakuwa mabeshte. Sasa tuka exchange number. Tumekuwa tukiongea WhatsApp nini nini. Sasa yeye akaniambia nikamka sleep over. Mimi sikujua, hakuniambia kuna msee.
Eh.
Sasa sijui ni huyo jamaa, sijui ni bwana yake.
Eh.
Bwana mtu ameingia hapo ana kangoni, mtu mrefu hivi. Imebidi nichomoke, nimekuja kwa balcony hivi, chwa nikashuka. Sasa leo ndo nimejua kutoka third floor kumbe kuruka ipangi mbali.
Eh.
Kumbe ni karibu hivi bana. Hata nimechanganyikiwa bana, sijui hata gate iko side gani.
Eh.
Gate iko wapi huko?
Niko na hapa nyuma. Eh.
Oh, ama acha niende basi ama nidoze kwako.
Ai, mimi niko na mtu.
Uko na mtu?
Eh.
Sasa haina noma, sasa tuona mchana.
Sawa sawa.
Usisho mtu umeniona.
Hawaishia tu.
Watu wangu leo nimeamua nikuje nature walk, alafu all of a sudden before hata nianze. Ai. Ni kama nitaanza kuonyesha monkey na nimesikia iko around hapa. Najua kuna wengi wenyu ambao hawajui. Ai, ndio hiyo, ndio hiyo. Ah. Jamani wewe. Ah, huwezi kuwa hivyo mazee. Mimi sikii naambia watu ati ni monkey. Ah, huwezi kuwa hivyo mzee.
Ah, nakuanga hivyo nikiingia huku.
Hapana.
Lazima ni support ama ndugu zangu. Eh? So watu wangu tumekuja hapa. Ule kijana alijificha akanunua kakuota. Eh? Aliambiwa kuna kakuota mahali kukiwa dry season. Akakuja akasema nikatie kakuota. Eh? Aliambiwa kwa karibu na lami na pale mbele kuna shopping center. Na kuna lami hapa. Akasema kata kuota. We, tumefika and let me tell you Maina. Tumepata tunachokiona ni maajabu ya Musa. Kijana ni kama alikatiwa ocean. Eh? Amini anachokiona. Ans Akimbo. Hapa maybe tupande mchele. Eh? Wewe? Ama tupande mchele? Ama tupande mchele? Tulete we wakubwa hapa maybe tulete samaki. Mimi nakwambia usijaribu kununua shamba juu dry season.
Heri hata ukae ununue huko kukua siku ya mvua ndio unajuanga shamba ni gani. Kijana yenyu aamini. Hata ni bahati hakuwa anajua angekuja na swimming costume. Eh? Lami ndio hii, ndio iko karibu na lami. Shopping center iko pale. Lakini sasa huwezi tumia hii njia kwenda kwa shopping center. Juu hapa katikati ni ocean. Maybe ukuwe na yacht. Eh? Wah!
Oya, oya, oya. Yeah, ni aje? Wewe huku natafuta nini? Place naweza pata ngwai. Unaona kenye nilikuwa nako kama baki pianga bana naka hata kavutika kameshaisha.
Nini hiyo?
Okay. Banki, banki. Ah, mkubwa. Hapa na umeninasa. Hapa kusema ukweli.
What are you saying?
Hii ndio inaitangwa nasa. Hapa umenishika. Hapa ni red handed. Hapa nayo, hapa umenishika. Umesema tuende police station haiko mbali. Nishikie hivi. Hapo uko salama lakini naona nikutulia tu. Hapo nao umenikuta hiyo ni ile unasikia umeshika moja mzuri. Hapo na leo hapo ile ndio unasikianga red handed. Hapo nao mmeniwahi lakini mko salama. Mali tunaenda police station haiko mbali. Hapo nao mmeniwahi mama yangu. This one with rice.
Will you keep quiet?
Hey.
We Morio, kwa nini?
Aye, aye. We. Sasa si mimi nilikuwa nimekuja kugotea beshte yangu hapo. Nikapata yuko, nikaona kadem fulani kalikuwa kamekaa nje ya mlango fulani pale, karembo hivi. Umeshaona? Sasa kakaniita, Morio, kakaambia aye aye. Sasa nikaenda hapo. Kakaniuliza unajua mali za buy bundles na ofa safi safi. Nikakwambia kwani hujui Telcos discount shop? Kaniambia hapana. Kaambia hapo wanakuwa lao kununua bundles na ofa safi safi. Ofa safi safi. Umeshaona? Kaambia unabaiaje? Unaenda tu pale kwa lipa na M-Pesa, alafu unaweka till number. Till number unaweka 8453992. Umeshaona? Alafu amount unaweka amount ile package unataka. Umeona? Alafu unaweka pin na inakuja. Umeshaona? Na pia ukiwa na kwa jazi inaingia. Umeshacheki? Alafu pia nikakakumbusha wana convert airtime into cash. Sasa si tukamalizana. Akaniambia asante, nikakauza hapana. Kwani namba yako ni aje? We, sikujua kuna boyfriend. Si jamaa imetoka kwa hiyo mlango. We, amenipiga ngutu mbili safi, amenifunua hapo, unaona hata nywele imeng'oka hapa. Lakini sasa uzuri venye nimekabaia pando, nimejitext WhatsApp.
Ah, Morio.
Aye aye.
Ni nini?
Zini jamaa nono hapa.
Nimefanya?
Si mimi naona kale kadem kasupa kapo kenye nilikonchanga ile siku. Sasa si unajua mimi nakuwa nimekatamani for long. Nikaamua wacha leo niende nikaambia nakapenda hiyo kitu nitoke. Umeshaona? Kwa si nikaenda kukaambia.
Si nilikwambia ngana kwa ngana mtu.
Sasa nilikuwa tunataka kumwambia hiyo kitu nitoke. Sasa nimeenda hapo hao ndo amenitoka. Nimepata hiyo jamaa ingine nono, kumbe ana dating hiyo jamaa nono hiyo. We, nimeenda hapo wameninyorosha. Wamenichukua, wamenitoka alafu wakanipiga makofi zingine mzito mzito huko. Lakini sasa kitu hiyo jamaa nono haijui ni ati haijui kununua bando za bingo sokoni. Zile bundles mingi na ofa safi safi ukitumia Telcos discount shop. Unajua ni rahisi, unaingia tu pale kwa M-Pesa, alafu kwa till number unaweka 8453992. Unaona? Alafu kwa amount unaweka amount ya ile ofa unataka. Unaona? Na pia hawa jamaa wa Telcos discount shop wako na ofa mingi mingi, unaona hizi? Hizi zote ni ofa zao. Na pia ukiwa na shida ama ukiwa na query unapiga hii namba. Unaona? Hiyo hajanifanya vizuri. Na hiyo kitu bado haijanitoka. Hata niende nitafute kama msichana kingine nikaambie hiyo kitu nitoke kabisa.
Nakwambia utatandikwa.
Na nani?
Ah, Morio.
Aye aye.
Ni aje umefurahia hivyo?
Nimetoka kwa watu wangu wa majuu walikam.
Eh.
Yeah. Ametuletea mavitu, cheki maswiti. Hizi yote ushaziona hizi. Cheki masoda.
Sijaiona hiyo.
Amepata hiki nipeleke kina madhe.
Na si soda ushakunywa.
Ah, si nimekunywa tu yangu. Hii ni imebaki sasa ndio yao sasa.
We.
Ah. Alafu akatwambia unaweza nunua bundles za bingo sokoni na Telcos discount shop.
Aha. Aha. Eh.
Ukitumia tu till number 8453992.
Eh. We.
Hiyo tu rahisi hiyo.
Eh.
Alafu sasa kwa amount unaweka amount ya ile ofa unataka.
Eh. Eh. Hiyo ni mzuri.
Na unaweza nunua tu only once per day. So.
So tuseme ukinunua saa hii itabidi ungoje mpaka saa 6 usiku ndio ununue tena ofa nyingine.
We.
Rahisi hivyo. Na si namba ya nini?
Eh,
Namba ya kama kuna shida unataka kuongea na wao, si namba ndio hiyo hapa chini.
eh. Oh.
Wapigia.
Eh.
Acha niende wike jani.
Aha.
Ameniambia niende nivae juu wale makuzo pia wa majuu pia wanakaa. Ndio nikaifiti.
Oh. Oh, eh.
Unaona ndio nipendeze.
Lakini si uliniambiwa anti yako amsikizanangi.
Tusikizanangi, unajua walikosananga na kina maadhe.
Eh.
Lakini sasa hiyo chuki tumepostpone mpaka Januari. Sasa hii ni good vibes and inshallah.
Eh.
Unajua ma December.
Ah, eh.
Ah, sikia hii. Fanya venye ufanye ukijamu. Weka Utafanya nini? Utafanya utadu? Yey! Ujui? Hey! Usitujaribu sisi wewe. Tunapita na lala nayo. Ate? Hey! Eh eh. Wewe.
Ah, Morio.
Aye aye.
Eh, kwani nini?
We. Just ingilia vita watu tena.
Eh, kwani kumeendaje?
Wewe. Sasa mimi silikuwa napita hapo kwa njia, nikasikia nduru hapa ndani.
Eh. Eh. Eh.
Nikasema nikuje niangalie nini inafanyika.
Eh.
Nikakuja nikapata ni bibi na bwana wanapigana. Nikawatenganisha, nikauliza shida ni gani? Bwana akaniambia ni bibi yake ametumia bundles zake zikaisha.
Eh.
Na bundles alikuwa amenunua expensive, unaona?
Eh.
Sasa mimi nikamwambia wachana na bundles expensive. Kwani hujui Bingo Sokoni?
Eh.
Unaona? Telcos Discount Shop wanakupatia bundles za Bingo Sokoni na bei nafuu.
Eh.
Unaona?
Eh.
Unaingia tu kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, till number. Till number unaweka 845 399 2.
Eh.
Umeshaona?
Mhm.
Alafu kwa amount unaweka amount ya ile ofa unataka. Umeona? Na unaweza nunua only once per day.
Eh.
Umeona?
Eh.
Sasa mimi si nikawaambia hivyo, mambo ikakuwa iko sawa sasa. Wakajua kuna bundles cheap. We, sasa mambo imeharibika venye nimewaambia mkiendelea kupigana hivi, hivi hii ndoa yenu haitaenda mahali.
Eh. Eh.
We, huyu jamaa amenianua ngumi.
Eh.
Alafu madamu akakuja akaniuliza, "Atunasema nini?
Eh. Eh.
Unajua hii ndoa yetu imeenda miaka ngapi? Tukipigananga hivyo. Hiyo nini unatuambia?" Mimi nikasema kutoka hapo sitawahi ingilia vita za watu tena.
Hmm?
Wacha wapigane, wakitaka kumalizana wamalizane.
Eh.
Namba ya nini ndio hii customer care. Ai, giza imeingia.
Eh.
Sioni hata.
Ah, Morio.
Aye aye.
Nini unafanya hapa?
Sasa nilikuwa nimeita demu date huko.
Eh.
Sasa kwenda kutokea mali amekaa hapa.
Eh.
Nikapata amekuja na mademu wengi, mademu 8.
Wow. Eh.
Nikienda hapo hiyo ni hasara hiyo. Sasa niko hapa, nilikuwa nataka ku request cab niende home.
Hey, by the way. Eh. Oh yeah.
Umeshaona? Nikapata sina bundle, so ndio nilikuwa nanunua kwa Telcos Discount Shop.
Uh-huh. Hizo ni gani sasa?
Hizi zile bundles za Bingwa Sokoni. So the Telcos Discount Shop inakuwa allow kununua hizo bundles kwa bei nafuu nafuu.
Oh.
Bei bundles mingi na bei kidogo.
Oh. Eh.
So unaenda pale tu kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa till number unaweka 31 77 888.
Oh.
Umeshaona amount unaweka ile ofa unataka.
Okay.
Alafu unaweka pin, alafu bundles zinakuja na unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi na siingie.
Eh. Oh.
Lakini unaweza nunua tu only once per day. Umeshaona?
Cheki cheki cheki. Nakuita, ndio ule. Si ni ule amevaa nini?
Mwambie si mimi, mwambie si mimi.
Maroon. Sasa si wewe na ni wewe unajikataa?
Bro, kwani uelewi?
Ah, acha ni wewe.